Asante Pauline Mwango kutoka kaunti ya Mombasa. Tuelekee Busia ambapo licha ya changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga kuzidi kuathiri pakubwa sekta mbalimbali katika taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla, wenyeji wa kaunti ya Busia wanatawenda wakapata matumaini ya kujiendeleza zaidi kutokana na mradi wa ufugaji wa kisasa wa samaki yani Aquapark chini ya ufadhili wa mpango wa Climate Smart kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Busia. Nakamilisha hii taarifa Robert Malala.
Swala la mabadiliko ya hali ya anga kila kuchao linazidi kuwa changamoto katika sekta mbalimbali hapa nchini, zikiwemo mazingira na kiwango cha uzalishaji wa vyakula vinavyotokana na kilimo. Hii imepelekea washikadau mbalimbali ulimwenguni kubuni njia mbadala za kuwezesha ulimwengu kujikimu kimaisha. Kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Benki ya Dunia kupitia kwa mpango wa Climate Smart kwa ushirikiano na serikali 15 za kaunti hapa nchini ilianzisha mikakati ya kuwezesha wananchi kufanya kilimo cha ufugaji wa samaki kupitia kwa njia za kisasa, ikiwemo kuchimba vidimbwi mahali pamoja na kisha kusaidiwa na serikali za kaunti katika ukuzaji. Katika kaunti ya Busia, mpango huo tayari umeng'oa nanga, huku wenyeji wa maeneo bunge ya Butula, Funyula, Budalangi na Nambale wakielezea kunufaika. Hapa ni katika kijiji cha Siunga, eneo bunge la Butula, ninapokutana na Bi Evelyn Odhiambo, Mildred Apio na Patrick Shikuku ambao ni wanachama katika mradi huu wa samaki.
Hatukuwa na mahali penye tunaweza pata mapato, kwa sababu hii mashamba haikuwa mahali penye unaweza lima upate hata korogoro moja, sababu kibarua ukienda kulimia mtu ni 150.
Tulikuwa somehow tuko nyuma kiasi, lakini kwa ajili ya hii mradi kuna big change.
Mradi huu unahusisha jumla ya vidimbwi 70 ambavyo vitanufaisha zaidi ya wanachama 100, mbali na kutoa nafasi za ajira kwa zaidi ya wenyeji 400 kwa gharama ya shilingi milioni 40. Kulingana na wenyeji hao, mradi huo umeleta nuru ya ghafla katika maisha yao, ikizingatiwa kwa kijiji cha Siunga ambacho kiko katika mpaka wa Busia na Siaya kilikuwa kimesahaulika na sasa utajiri umebisha mlangoni pao.
Hivi karibuni watu wenye wameandikwa hapa 450, watoto wameenda shule. Saa hii wenye wanataka tena kulipwa ni 150.
Huu mradi kama vile muonavyo imeajiri vijana wengi sana kutoka hapa upande wa Busia, na mimi tunajua kwamba huu mradi ndio mradi umekuwa mkubwa sana katika Butula sub county.
Mimi ni kama yule mmoja wa wafanyikazi. Nimeshukuru sana kulingana na hii mradi mlituletea. Kama sisi vijana imetusaidia kwa njia zingine.
Mbali na hapa Siunga, mradi huo tayari umeng'oa nanga katika maeneo bunge mengine katika kaunti ya Busia, jinsi anavyotuelezea naibu gavana wa kaunti hiyo Moses Mulomi.
Huu mpango ambao umewekwa hapa Siunga, ikiwa kwa hii program ya Climate Smart. Kwa upande wa samaki tuko na program kama hii South Teso, hapo pia ponds 70 kufika 100, so zinaendelea kujengwa kule. Kule Bukani Samia, upande wa Funyula tumeshaweka 100 ponds. Kule Bunyala, Port Victoria, serikali ya kaunti imeweka cages. Saa hii tuko na zaidi ya cages za samaki 200.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia Dr. Moses Osia, nia kuu ya serikali ya kaunti kukumbatia mradi huu ni kuwafikia malengo ya serikali ya kitaifa ya kutumia mpango wa uchumi samawati ili kubuni njia mbadala za kuwezesha Wakenya hasa vijana na wanawake kujitegemea kimapato na kuinua kiwango cha uchumi wa taifa. Aidha, Dr. Osia amefichua kwa huenda mradi huo ukawapa wenyeji wa eneo hilo zaidi ya shilingi milioni 8 kila baada ya miezi 6 kwa kipindi cha miaka 5.
Na huu program ambao tumekuja leo kuangalia ni mojawapo ya programs ambayo inazingatia mambo ya fish production ili kustahimili ama to build resilience kwa mambo ya climate change. Na ukiangalia the biggest beneficiaries here are basically youth, yani kina mama, vijana na kina mama. Na ni kumaanisha kwamba in the next 6 months or 8 months, kwa sababu kila kidimbwi itakuwa inatoa kilo 350 ya samaki, na kwa hizi about 40 70 pounds tutakuwa tunatoa karibu ton 24, 24 tons of fish. If you convert that into money, you are saying like tunapata kama shilingi milioni 8.
Kutokana na hayo, huenda mpango huu wa Aquapark ukazika swala la umaskini katika kaunti ya Busia kwenye kaburi la sahau.
Haya mambo yote ambayo tunafanya ni kuona kwamba tunapunguza hali ya umaskini, that is poverty reduction. Na hizi mikakati ambazo governor na naibu wa governor ameweka Ni kuona kwamba wananchi wa Busia, hasa wale ambao wanakaa mashinani, rural areas, like our youth, our women, are well empowered so that they can become productive.
Simon Asuka ni mwakilishi wa wodi ya Marachi Kaskazini na anawashauri wenyeji wa eneo hilo kukumbatia mradi huo na kuchimba vidimbwi zaidi katika maboma zao ili kuendeleza kilimo cha ufugaji wa samaki.
Na kwa hivyo kama kwa wale wenye wamechimba hizi vidimbwi hapa, iwapo ulichukuliwa kuchimba, wewe pia uko na nafasi ya hata kuchimba kidimbwi kule nyumbani kwako, si ndio? Sababu tayari uko na ujuzi.
Miezi miwili iliyopita, kaunti ya Busia ilipata tuzo ya kuibuka ya kwanza miongoni mwa kaunti 15 nchini ambazo zinaendeleza mradi wa ufugaji wa samaki. Kulingana na mkurugenzi wa idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Busia, kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende, wamelenga kuhakikisha kwa mpango huo unazalisha faida zaidi ya shilingi bilioni 1 kufikia mwaka ujao.
Our objective is to be a leading county in the country and regionally in fish production. Tulikuwa tumeangalia kuproduce 3,400 metric tons in total with a market value of a billion shillings by year 2022, na tunaona ya kwamba zile infrastructure tumeweka kwa areas mbalimbali, we will attain that capacity.
Iwapo mradi huu utafaulu, basi huenda ukanusuru pakubwa wenyeji wa kaunti ya Busia ambao walitegemea pakubwa kilimo cha miwa kilichokatizwa kwa ghafla baada ya kufifia kwa kiwanda cha sukari cha Mumias. Ni mradi ambao utaenda kubadilisha eneo hili pakubwa zaidi katika hali ya kiuchumi, mbali na kutoa nafasi za ajira kwa zaidi ya vijana 500. Na sasa wenyeji wa eneo hili wamefurahia mradi huu huku akiipongeza serikali ya kaunti ya Busia. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Busia imewahimiza wenyeji kuweza kukumbatia mradi huu ili kuweza kuafikia malengo yake. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Esiunga, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa ukamilifu wa makala hayo. Mtazamaji, mwanahabari wetu Robert Malala ametufikisha kikomo cha Nuru ya Nyota saa 1 jioni. Asante sana kwa muda wako na kwa kutazama. Cynthia.